Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture katika kipindi cha Quran Program. Nakukaribisha ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na mwanafunzi wa kipindi hichi, kipindi kitukufu, kipindi ambacho unaposikiliza, unaposoma pata thawabu, kipindi cha Qur'an. Karibu sana tena sana hata siku nyingine, siku ya Alhamis, katika siku ya somo. Kabla hujaendelea, nipende kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu pindi vinapokuwa tayari. Karibu sana tena sana katika kipindi hichi ndugu mwanafunzi. Pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Islamic Lecture, WhatsApp tuna channel yetu pamoja na group letu la WhatsApp, Instagram na Facebook pia tunapatikana pamoja na TikTok. Twende moja kwa moja. Leo hii tutaanza rasmi kusoma Qur'an. Siku za nyuma tulikuwa tunajifunza namna kusoma herufi na kutajisha. Tumemaliza zile sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano. Kama utakuwa na swali zile sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano hujazielewa zile herufi namna kutajisha kuunganisha, naomba usisahau kutafuta kwa namba 0674903533 ili tuweze kusaidia, kwa sababu tumeshaanza kusoma Qur'an. Huenda ukawa unapata tabu, sisi tupo na wewe, please tutafute kwa namba hiyo hapo chini katika group letu, au kwa hiyo namba kwa WhatsApp, tutakupa mwongozo vizuri namna yako kusaidia. Basi twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Tunakwenda kujifunza Qur'an. Qur'an hii tutaanza na sura inaitwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndiyo ambayo sisi tunakwenda kuanza nayo. Kwa hiyo ndio maana naambia karibu sana tena sana katika programu yetu ya leo, Suratul Fatiha tunakwenda kuanza nayo. Suratul Fatiha inaitwa Suratul Fatiha au watu wengine wameweza kusema nini? Alhamdu. Sasa tutasema ni alhamdu, lakini usahihi inaitwaje? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina jumla ya aya saba. Sawa, ina jumla ya aya saba. Sisi tutasoma aya ya kwanza mpaka aya ya tano. Tukumbuke katika Suratul Fatiha hata bismillahi na yenyewe inahesabika kama nini? Aya. Kwa hiyo tutasoma bismillahi, sura aya inayofuata inayofuata mpaka aya tano zinapokamilika. Twende basi pamoja tusome. Kabla sijaanza kusoma, kuna vitu tutakuwa tunaelekezana humu ili tuweze kufahamishana. Basi twende moja kwa moja tusome hiyo sura, kisha baada ya hapo yatafuata maelekezo. Unapoanza kusoma Qur'ani lazima uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Muhimu sana tena sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hii tusema ni hamzatul wasl, haina sauti, lakini kwa kuwa imeanza mwanzo tutaitamka kama nini? Hamza ni alif ni fatha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tutaishia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okay, narejea mara ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huo ndio sahihi wa usomaji wa Suratul Fatiha aya 5 za mwanzo. Tunapohesabu aya katika Qur'ani, inaanza kuandikwa aya kisha inafuata nini? Namba ya aya. Hiyo tunahesabu nini? Aya. Muhimu tukumbuke hapa, unapoiona hii hapa kuna msha hapa, natoa nini moja tu na kwenda hapa. Hiyo hapo kialama cha kusema tumekusha soma, tulisema hiyo inaitwa nasba fatha, ipo wima hiyo nasba fatha. Tukumbuke ni dondoo ambayo tushazisoma kule, nakumbushia tu hapa. Kwa hiyo hukumu yake tufanye nini? Tulisema tunavuta haraka mbili, nasba fatha, tunavuta haraka nini? Mbili. Tukumbuke jamani, hivyo vipo kibao tu hapo. Kwa hiyo angalia na isimisha. Muhimu lingine tena, tunaposimama katika Qur'ani, tunaposoma katika nini? Qur'an, hasa tunapoangalia mwisho wa sura, tunasimama kwa nini? Kwa sakna. Tunasimama kwa sakna. Mfano, rabbil alamin, rabbil alamin. Usiseme rabbil alamin, hapana. Wala maliki yaumiddin, hapana. Tunasimama kwa sakna nini? Maliki yaumiddin, mwana din, kama hivyo. Kufikia hapa mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Marowa katika kipindi hichi cha Qur'an ndani ya hizi dakika kadhaa hizi tulizojifunza. Kama utakuwa na swali sio tofauti hujaelewa, tutafute kwa namba hapa tushaitaja hapo mwanzo 0674 903 533. Pia usisahau kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele. Alhamdulillah, tunashukuru sana wale ambao wanaendelea kusubscribe. Allah azidi kuwalipa khairi nyingi zaidi na zaidi. Lengo letu Islamic Lecture kuwe watu wengi wazidi kufaidika na elimu hii ya dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi katika hili, atujalie tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi hapa duniani na kesho akhera. Kama utakuwa na swali tutafuta kwa namba hii hapo. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, njoo WhatsApp group tujifunze dini, Qur'an na mambo mengine zaidi na zaidi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kwa herini sana na pendeni sana tena sana. Ma'assalam.